Naam, habari. Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya mimi Mwalimu Nyalusi. Leo nikufundishe wewe au tuseme tujifunze basi, kwa sababu nikisema nakufundisha naona kama huyu jamaa vipi huyu tunajifunza. Leo tujifunze hesabu za kuzidisha. Kuzidisha nini? Fraction, yani kuzidisha hesabu za fraction. Sasa tatumia Kiingereza kwa sababu wanafunzi wengi ambao wanapenda wanasema hivi, sisi wa English medium mnatuacha. Kwa hiyo swali inakuwa hivi, multiply 3.4 times 4 over let's say 9. Okay. If this is your question, kama swali lako ndio limekaa namna hii, cha kufanya wewe ni kuzidisha namba juu na namba juu, namba chini, namba chini. Rahisi eh? Hey, ndio imeisha hivyo. Kwa hiyo fanya hivi, 3 mara 4 ngapi? 12. 4 mara 9 ngapi? 36. Baada ya hapo zirahisishe kwamba 12 na 36. Kama hujui kurahisisha, andika video hapo chini, andika comment kwamba mimi sijui kurahisisha. Kurahisisha maana yake gawanya hizi namba kwa possible closest factors. Kwa mfano hapa kwa 12 ni 1, kwa 12 hapa ni 3. So 12 mara 3 ni 36. Yes. Kumbe jibu langu ni 1 ya 3. Sasa kuna shortcut. Shortcut nasemaga hivi, angalia huku shortcut nitakufundisha. Inasema hivi, 3 ya 4 mara 4 ya 9. Kwa kuwa hili tendo la kuzidisha, angalia namba hizi kama zina uhusiano. Simplify. Na pia angalia namba hizi kama zina uhusiano. Simplify. Huyu na huyu ana uhusiano. Kwa 4 na kwa 4 wanagawanyika. By 4 1, by 4 1. Unaona? Huyu na huyu wanagawanyika kwa 3. By 3 1, by 3 3. The answer which will be having will be 1 times 1, 1 over 1 times 3, 3. The answer is 1 over 3. Jibu hili na jibu hili ndio lile lile. Unachagua njia ipi nzuri? Mimi napenda kurahisisha bwana, ili hesabu isiwe ndefu. Kama hujui kurahisisha, niambie nikuelekeze bwana, rahisi tu. Unamjua kumfuatilia ni nani? Ni mimi Ticha Nyalusi, ili uzielewe hesabu kama hizi hapa hivyo. Sasa subscribe. Bye bye. Subscribe maana yake fuatilia.